Hali nchini Lebanoni huenda ikapanuka na kuwa mzozo wa kikanda na hatari kubwa zaidi dunia nzima. Na pia taifa la Urusi limelaani vikali mashambulizi makubwa yanayofanywa na Israeli nchini Lebanoni. Wizara ya mambo ya nje kutoka nchini Urusi imesema hivyo. Karibu sana katika undani wa taarifa hii, utasikia pia kile ambacho Iran imesema juu ya mashambulizi hayo ya Israeli huko nchini Lebanoni, na utasikia pia kile ambacho Urusi imeagiza huko Israeli dhidi ya mashambulizi yake ambayo imekuwa ikiyafanya hivi karibuni katika nchi hiyo. Rais wa nchi hiyo ya Iran wa kuitwa Masudi Pezeshkian amesema hali nchini Lebanoni huenda ikapanuka na kuwa mzozo wa kikanda na hatari kubwa dunia nzima. Amedai hivyo Masudi Pezeshkian. Hatari ipo kwamba moto wa matukio yanayojiri nchini Lebanoni utapanuka katika eneo zima. Hawapaswi kabisa kuruhusu Lebanoni kuwa Gaza nyingine mikononi mwa Israeli, Pezeshkian ameonya hivyo. Na pia ameonya kuwa matukio ya sasa yanaweza kujitokeza katika mzozo wa kikanda ambao unaweza kuwa hatari kwa mustakabali wa ulimwengu na sayari dunia yenyewe. Hivyo ni lazima kuzuia vitendo vya uhalifu vinavyoendelea kufanywa na Israeli, kwani Hezbollah haiwezi kusimama peke yake dhidi ya nchi inayotetewa na kuungwa mkono na kutolewa na nchi za Magharibi. Rais wa Iran amesema hivyo. Taarifa njema ni ya kwamba pia operesheni zote za mizozo kutoka huko Mashariki ya Kati, lakini pia hasa huko nchini Urusi na Ukraini, unapata nafasi ya kuzishuhudia kwa uzuri kabisa au moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako pia hapa kwa mujibu wa vigezo na masharti ya YouTube imekuwa pia vigumu kuviweka hadharani kama vilivyo. Basi unapata nafasi ya pekee sana kujumuika nasi kwenye grupu letu la WhatsApp, na unapata pia nafasi ya kuzishuhudia ama kuzitazama moja kwa moja kutoka huko mstari wa mbele. Unaweza ukajiunga nasi sasa kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi karibia sana kwa kujiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 pia kama kigezo cha kujiunga na grupu letu la WhatsApp. Mgogoro kati ya Israeli na vuguvugu la Hezbollah lenye makao yake nchini Lebanoni ulishika kasi tena baada ya milipuko mingi ya vifaa vya mawasiliano kutokea Lebanoni mnamo Septemba 17 na Septemba 18 ya mwaka huu, ambapo Hezbollah ililaumu milipuko iliyotokea huko sababu ya Israeli, ambapo mamlaka za serikali ya Kiyahudi hazikutoa maelezo wazi juu ya kile kilichotokea, lakini ikatangaza kuongezeka kwa operesheni za kijeshi kaskazini, na baadaye jeshi la anga la Israeli lilianza kutekeleza mashambulio makubwa katika maeneo ya mpaka kusini mwa Lebanoni, ambapo mnamo Septemba 20 ndege zilishambulia malengo katika mji mkuu wa Lebanoni wa Beiruti na kusababisha kuwaua makamanda 16 wa jeshi la Hezbollah. Msemaji wa vikosi vya ulinzi vya Israeli wa kuitwa Daniel Hagari alisema Jumatatu ya kwamba jeshi la anga la nchi hiyo lilikuwa limefanya migomo katika malengo takribani 1300 ya jeshi la Hezbollah kote Lebanon katika saa 24 tu ambazo zilikwisha kupita, ambako pia Al Mayadeen iliripoti ya kuwa kulingana na Wizara ya Afya ya Lebanoni, mgomo huo wa Israeli ulikuwa umesababisha maafa au watu kupoteza maisha zaidi ya 300 na wengine zaidi ya 1200 kubakia wakiwa majeruhi. Na pia taifa la Urusi limelaani vikali mno mashambulizi makubwa yanayofanywa na Israeli nchini Lebanoni. Wizara ya mambo ya nje kupitia msemaji wake Maria Zakharova imetuma taarifa hiyo. Moscow imelaani vikali mashambulio ya kijeshi ya Israeli dhidi ya Lebanoni. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi kupitia msemaji wake wa kuitwa Maria Zakharova imesema katika makala ya fafanuzi juu ya mashambulizi mengi yaliyozinduliwa na Israeli hivi karibuni. Mwanadiplomasia huyo amesisitiza kuwa ongezeko la hivi karibuni nchini Lebanoni linatia wasiwasi mkubwa mno, ambako mnamo Septemba 23 uongozi wa Israeli ulitangaza ya kwamba IDF, yani vikosi vya ulinzi vya Israeli, vilikuwa vimeanzisha operesheni ya kukera iliyoitwa Miezi ya Kaskazini yenye lengo la kuhujumu miundombinu ya kijeshi ya harakati za Hezbollah, ambapo jeshi la angani la Israeli lilifanya mashambulizi makubwa ya anga kote nchini Lebanoni, huku pia makazi kadhaa kusini na mashariki mwa nchi hiyo yakilengwa, ambako Hezbollah nayo iliongeza nguvu ya mashambulio ya roketi dhidi ya vituo vya kijeshi vya nchi ya Israeli. Wanalaani vikali mashambulizi makubwa ya kijeshi dhidi ya Lebanoni. Wangependa pia hasa kusisitiza msimamo wao wa kanuni juu ya kutowezekana kwa mashambulio ya kiholela ambayo yanawalenga raia, amesema mwanadiplomasia huyo Maria Zakharova. Na pia Zakharova alibaini haja ya kukomesha haraka kuongezeka kwa vurugu kabla ya hali haijadhibitiwa. Kama Urusi pia wanatoa wito wa kusitisha mara moja mapigano hayo ambayo yatazuia umwagikaji zaidi wa damu na kuweka masharti ya kuhamisha hali kuelekea suluhu ya kisiasa na kidiplomasia. Alisema ni lazima wafanye kila liwezekanalo kuzuia Mashariki ya Kati kutumbukia katika vita kamili vya silaha, matokeo mabaya ambayo bila shaka yataathiri kila mtu katika eneo hilo na kwingineko. Kwa mujibu wa mwanadiplomasia huyo wa Urusi, amesema Moscow iko tayari kuratibu juhudi na washirika wa kimataifa na wa kikanda ili kuzuia hali kama hiyo mbaya, na pia wanaendelea na ukweli ya kwamba usalama wa nchi yoyote katika ukanda haupaswi kuhakikisha kwa gharama ya wengine. Aidha, mwanadiplomasia huyo wa Urusi Maria Zakharova amekumbusha mapendekezo yaliyopo kwa raia wa Urusi kujiepusha na kusafiri kwenda Lebanoni, na wale ambao kwa sasa wako nchini wanapaswa kuwa waangalifu sana na kufuata maelekezo ya mamlaka za eneo hilo ili kuhakikisha usalama wao, alisisitiza. Na wale ambao wanaotaka kuondoka huko nchini Lebanoni wanaweza kutumia ndege za kibiashara kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Beiruti ambao unaendelea kufanya kazi hadi sasa. Mwisho wa taarifa hii kutoka Mashariki ya Kati. Asante sana kwa muda wako na pia karibia sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi, na pia karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia huko taarifa nyingi za operation moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, basi wanapata nafasi kuzishuhudia kwa uzuri kabisa kutoka huko Urusi, Ukraine, lakini pia Mashariki ya Kati baina mwa vikosi hivyo. Asante. Hii ni JMTV.